Mmesema kuhusu Hustler Fund kwamba ni kweli Wakenya zaidi ya milioni 15, Wakenya zaidi ya milioni 7 consistently wana benefit kutoka Hustler Fund, na pengine kwa sababu ya vile the financial product has been packaged, not many Muslims can participate. It is the first time I am receiving that request, and I want to guarantee that I will process that request ili Hustler Fund pia iwe na sharia compliant component, ndio Wakenya wengine waweze pia kuparticipate. Mnajua tumekuwa na mambo mengi. Uchumi yetu ilikuwa katika mahali ambapo hapakuwa pazuri sana. Furaha yangu ni kwamba Mungu ametupatia nafasi, na hata nilisema jana kanisani, tuko na nchi ya ajabu, tuko na nchi ya baraka, na hiyo baraka itazidi wakati tunamuomba Mungu. So I want to ask you as religious people, as people who believe in God, to continue to pray for our nation.
Huyu rais wetu aliingia serikali kukiwa na matatizo mengi, lakini baada ya mwaka moja unusu, kwa bidii, hard work, commitment, focus, uchumi wa Kenya umeanza kuonesha dalili nzuri ya kuelekea mbele. As we speak, mnajua pale miezi 2 iliyopita dola ilikuwa 166, sasa imeteremka, ndio hiyo inaelekea huko chini na itaendelea kuteremka. Kwa hivyo muendelee na biashara. Ya pili ni kwamba rais wetu katika mikakati ya serikali amepanga mambo ya usalama. Nyinyi hamwezi fanya biashara kama hakuna usalama katika Kenya.
People are not addicted, majority, to alcohol, but those who are addicted are addicted to matters of drugs. And if we don't speak it, then we will not be true to our people. And we are asking. 2 days ago, I had a meeting with the county security team, and we gave them our affirmation. And I'm giving the affirmation right now to the head of state and the general of the republic. Your Excellency, whatever it is that needs to be done, get it done. We need to be able to get rid